Leo hakuna mtu aweza kula miraa. Mapita mahala mwaona majani ya miraa, majani ya mngokoa, hakuna anayokota na kula. Lakini watu wawili wanakusababisha unakula miraa. Kwanza ni baba. Babako anakuwa ni sababu ya wewe kula miraa au mungoka. Sababu baba yaja na miraa nyumbani, yaja na mungoka nyumbani, wala mbele yako. Ndio kijana muangalia, sema baba bana, mashallah afanya jambo zuri. Sasa yale majani mengine yaliyoanguka yale pale, ndio wewe aokote, uanza kutafuna. Kitamaka ushaingia stimu kama baba, huwezi kuacha. Miraa kadhalika. Ama rafiki, wengi sana katika marafiki wanapoketi wanavuta, wanatafuna ile mingoka, na wewe uko pale bana, mangano wewe bana, zubaa wewe. Wengine wakwambia angalia bana, wewe bana mwanamke wewe una maana hata kidogo. Ah, mimi dume, mimi dume. Wachukua na wewe mgoka unaanza kula. Ndio shairi akwambia mwangalie mtu rafiki yake ni nani. Rafiki yake ikiwa ni muhuni na huyu ni muhuni. Rafiki yake ikiwa ni mwizi naye atakuwa mwizi. Rafiki yake ikiwa ni mchawi naye atakuwa mchawi. Rafiki yake akiwa ni mlevi naye atakuwa mlevi. Kwa hivyo tahadhar na kufuatana na marafiki wabaya, kwa sababu tunataka wewe mzuri ubadilishe watu, sio waswali na huku wafanya mambo mabaya. Ile swala haitokusaidia, swala haitokusaidia.
Hii ni An-Nisaa TV.